Akizungumza wakati wa kikao cha wadau wa elimu, mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela kilichofanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari Vwawa, amesema haiwezekani kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya zipo, lakini wanafunzi hao wasijulikane walipo, na kuagiza hata kama wameozeshwa wapelekwe shule mara moja.
Hawa 300 watafutwe. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, hawa 300 watafutwe kokote walipo. Basi hata tufahamu, ukimkuta nalea mtoto basi tuelezane, huyu sasa kawapoteza hawa 300 wakaishia na darasa la 7, tutakuwa hatujawatendea haki.
Zungumza na baadhi ya wadau wa elimu mkoani Songwe kutaka kujua nini haswa kinachochangia wanafunzi kukatishwa masomo yao mkoani hapa licha ya serikali kuamua kutoa elimu bure.
Na wakati mwingine watu wengine wanazurura tu hapo tu, utakuta wanazungusha, wanauza vitu kwenye mabasi, wanazungusha, wanauza ndizi, wanauza mandazi, wanauza nini. Unakuta umri wa yule mtoto anatakiwa kuwa shule.
Na wanaishi sana kwa kutegemea ustawi wa mifugo yao, hasa kama ng'ombe. Akiona ng'ombe wanapata shida, labda wanakufa, anahamisha makazi, anaondoka yeye na yule mtoto wake.
Akitoa taarifa yake, afisa elimu mkoa wa Songwe Juma Kaponda amesema kuwa wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na sekondari ni zaidi ya 17,000, waliojiunga na shule za umma ni zaidi ya wanafunzi 14,400, huku zaidi ya wanafunzi 1,000 wakijiunga na shule za binafsi na wanafunzi zaidi ya 300 wakiwa hawajulikani walipo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.